Sawa sawa. So Baba Wambui alipatikana kwa biashara yake ambayo iko kwa compound yake. So ilikuwa mida ya saa 2 kuelekea saa 3. So hiyo ni masaa ya mapema sana, hata watoto wengine wajafika nyumbani. Sisi tuna watoto wanakuja kutoka shule, hata kulikuwa na customer bado, juu huwa anafunga by saa 3. So kabla afunge ndio alipatikana pale na watu wawili waliokuwa wamejihami kwa mapanga na bunduki. Na hawa watu, Baba Wambui hakuangi na fujo, kila mtu anamjua. Na mama alikuja akapeana kila kitu, lakini wakaona haitoshi, wamnyang'anye mpaka uhai. Si wangeenda na pesa watuachie Baba Wambui ndio watafutie ya kuiba siku nyingine. Saa hii hatujui ni wapi wataenda, saa hii hatujui ni nani watashika. Mpaka lini tutalilia haki yetu? Kama sisi si Wakenya tuambiwe, tunahitaji haki yetu. Na hata vile walimuua hawakutoroka, walitembea tu polepole tu wakaenda zao. So tuko na serikali wapi? Police station iko hapa nyuma, haiko mbali. Hata polisi ukipiga simu hawatusaidii, ni kulewa tu. Polisi hapa ni kulewa tu, hawatusaidii, hawatusaidii. Tunataka haki yetu, tunadai haki yetu na hatutanyamaza. This time hatunyamazi mpaka tupate chenye mpaka mchana utanyang'anyiwa simu hapa nyuma hii barabara. Utatolewa kisu, unanyang'anywa simu. Wamama hatuna amani tukipeleka watoto asubuhi juu hatujui ni nini tutapatana nayo kwa barabara, na tunaenda mapema sana. Hata watu wa soko hawana amani. Tunatakikana tuende wapi? Inauma na ni uchungu, na tunahitaji ulinzi. Tunahitaji ulinzi na mataa kule nyuma. Thank you. Okay.
Tukiuliwa wazee tutaolewa
Kwa majina naitwa Julia, pia mimi ni mkaaji wa hii kijiji ya Joyland, na tuko na uchungu sana kwa sababu insecurity imekuwa too much kwa hii area yetu. Hakuna siku tunakaa hivi unasikia hakuna kisanga. Vijana wetu wananyang'anywa mapikipiki huku. Security, barabara hii barabara imeharibika. So mahali tunaenda, ukijaribu kwenda kuomba msaada, paka watu tumeripoti, MCA anajua, lakini hakuna kitu wanatusaidia. Watu watakuja wakikufa kila siku, sisi tunabaki bila wazee. Watoto wetu wanatembea huku, wanaenda shule, lakini hawana security. Hii barabara hata ukisimama kama asubuhi hajafika vizuri, utashikwa tu hapa na unanyang'anywa kila kitu. Tuko mahali panaitwa Pipeline Joyland. Hii kijiji yenyewe imekuwa sasa saa hii usalama wetu hatujui tutaamkia wapi kesho. Leo mnaamka ni huyu, kesho mnapata ni huyu mwingine. Ni mpaka lini? Serikali iko wapi? Tuliwapigia kura. Saa hii mko wapi? Saa hii mko wapi? Tunahitaji ulinzi. Tuwekewe mataa kule nyuma. Hiyo barabara imejaa, hiyo msitu ifyekwe. Hatutaki hiyo msitu. Tunataka security, tunataka kuona waume wetu, tunataka watoto wetu wakuwe safe, tunataka vijana wetu wa pikipiki watutafutie kwa usalama. Tunataka security. Tunadai security katika area yetu. Na light pia tuwekewe. Hii street iko na uoga sana. Utapita unapata mtu amesimama hivi na hakuna kitu utafanya. Akikushambulia unampa kile ambacho umekuwa ukitafuta siku mzima. Kwani sisi si hata sisi tunaweza taka kujihisi wa Kenya? Ama sisi si wa Kenya? Tunataka tujue kama sisi si wa Kenya tupelekwe mahali tunafaa kukua. Kwa sababu hapa tusikii kama tuko Kenya. Tunataka justice na tunataka security na tunataka lights, na pia barabara yetu itengenezwe. Tusipomalizwa na wakora. Bibi ya baba Wambui saa hii ako hospitalini kwa sababu hata yeye aliumizwa.
na bunduki kwa mkono na risasi.
Ameumia mkono. Kwani tutasimamia wapi sisi? Huyo alipatwa kwa biashara, wengine wanapatwa huku kwa pikipiki. Tutasimamia wapi? Usiposhikwa kwa barabara unaenda kushikiwa huko msituni. Tunataka haki, tunataka security na hatunyamazi mpaka tupate chenye tunataka. Asante.
Kwa majina naitwa Lilian Nawate Chebai, mkazi wa Pipeline Nakuru, pale Joyland City.
Sisi ni wenyeji wa pale. Baba Wambui ni mtu wetu mzuri sana. Jana jioni saa 3 alivamiwa.
Wacha ongee.
Alikuja pale wakaitishwa pesa, wakapeana pesa. Lakini bado wakati Baba Wambui anawapatia mgongo hivi, walimshutu kutoka kwa mgongo, risasi ikapita mbele. Hivyo ndo walimnyang'anya uhai wake. Na wakuaja bibi yake, alishutiwa pia mkono. Sisi tuko na uchungu siku ya leo, ndo maana tunaandamana. Waume wetu wanafanya kazi, wengine wanaingia saa 4, saa 5, na kama unauawa saa 3, hao wenye wanakuja saa 4, saa 5 watafanya nini?
Sasa wanaume waingie kama kuku.
Sisi ni watoto wasichana wadogo. Sasa hivi mzee wangu akiuawa pale, nitaanza kwenda wapi?
Barabara ni mbaya.
Sasa lazima tupate haki yetu. MCA mahali ako, kama MCA atutengenezewi barabara. Hiyo side ya Nairobi Road walitengeneza barabara, wakafika pale kwetu ni kama wakatu isolate. Wanataka nini? Hakuna security. Kuna kayaba pale ya Muhindi, huyo Muhindi akate hiyo kayaba. Tunataka security. Wengine tunauza kwa vibanda, tunauza makaa. Ikifika saa 12 unafunga. Saa 12 ndo biashara inaanza, na kama wanatutishia hivyo hatutafanya biashara.
Tunakata hiyo kayafa.
Modelito. Samuel Delito. Nasema aje, County Commander apake kazi yake mzuri. Tuko pipeline. Hapa ni Gilgil, hapa ni Nakuru. Sasa County Commander ameweka mipaka hapa, polisi wa hapa hawezi ingia pande hii. Ukiwa na shida, ukiwa umefanyiwa makosa hapa, huwezi ripoti hapa. Juu County Commander aliweka mipaka iko huko chini. Sasa ukiwa umefanyiwa madhambi hapa, huwezi ingia hapa. Ati Mwariki ndio itoke huko ikuje. Ukiwa umefanyiwa makosa hapa na hii station iko hapa nyuma, unaenda Mwariki.
Unaambiwa uende Mwareki.
Sasa si wangeweka Mwariki kwenda huko chini, sisi tukae na hii Gilgil. Tupatana hiyo historia yote. Juu watu wameangamizwa huku hii area sana. Na wizi ni mingi sana.
Wizi ni mingi.
Na hawa polisi wako hapa na hawezi polisi wako hapa na hawezi ingia hapo. Kazi ya polisi hapa ni kushika pombe peke yake. Kuna kitu kingine. Badala washike wezi. Hiyo ni mbaya sana.
Kwa majina na penye tunatoka. Kwa majina naitwa Mama Melvin ama Joy. Sisi ni wakaaji wa Joyland Pipeline. Tuko hapa, tunataka haki yetu. Tuko na uchungu sana, maana tumeuliwa mzee aliyekuwa akitusaidia. Sio hiyo tu, hata mtu alinyang'anywa pikipiki kwa sababu pale hakuna security lights. Pale tuko na uchungu mwingi sana, maana kila wakati ni kupigwa vita, kupigwa vita. Wazee wetu wa bodaboda wanakuja saa 9, si watauawa pia wao? Tunataka haki yetu, haki yetu. Tunataka usalama, tunataka tuwekewe security light, tunataka pia tuwe hiyo Kayafa. Kuna Kayafa iko hapo imezunguka watoto wetu, hata hawana amani. Itolewe yote na tupewe haki yetu, haki ya Baba Wambui. Tunataka pia haki yake, tunataka pia tuangaliwe vizuri. Si tulichaguana, si tulichaguana, si tunatoaga kodi. Tunataka haki yetu, haki yetu ndio tunayotaka. Tunataka tuangaliwe pale, hadi barabara hatuna, boda haziwezi ingia. Kwa nini hakuna anti security? Wazee hadi hawawezi tafutia watoto wao na mabibi kwa sababu hakuna security. Tunataka security, tunataka hata security light hatuna. Watu wanauliwa saa 3. MCA ako wapi? Ako wapi MCA? Ako wapi MP? Mlichaguana. Tunataka haki yetu. MCA wetu akuja tuwekee light. Lazima tung'ang'ane kwa sababu tumenyamaza vya kutosha. Hatuangaliwi. Tulichaguana lakini hatuangaliwi. Wametuacha hivyo tu. Tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu. Wamama wa vibanda tunafanya kazi ya vibanda, lakini hatuna amani. Tunaogopa kuporwa, tunaogopa kunyang'anywa. Tunataka haki yetu. Tunataka tuangaliwe. Huyo mzee alikuwa anaitwa Baba Wambui ama Macharia, alikuwa na duka pale. Hapo ndo sisi huwa tunakula. Huyo mzee ni mzuri sana, anatupea chakula hapo, Tunamlipa.
Ukikosa anakusaidia.
Hata tukikosa yeye anatusaidia. Saa 3 ya usiku ndo aliuliwa jana Na bunduki AK47.
Na bunduki. Alishutiwa Ongea yote wewe.
Kwa majina naitwa Mary Wanjiru. Kwa majina naitwa Mary Wanjiru. Ilikuwa saa 3. Saa 3 hata ikuwa imefika. Saa 2 kitu na 50 hapo. 59 hapo. Ndio vijana wawili walitokea hapo na wakaambia huyo mama aingie. Wakati waliitisha pesa, nasikia waliitisha pesa na wakatoka. Kutoka huyo mzee ati akienda kufunga mlango, ndio hao kijana alimshoot na akaanguka. Na walitembea tu hivyo bila uoga, hao vijana hawana uoga. Walitembea hivyo na wakaenda. Na walikuwa na bunduki wamebeba. Tuna bunduki kubwa, tunashindwa usalama yetu iko wapi? Gikari anajua hii maneno, si ati ajui. Amekuwa akipigiwa simu na watu wa area hiyo, Gikari anajua. Amepigiwa masimu na MCA anajua. Tunataka tuwekewe security light huko mataa. Kuna kai hivi iko hapo, hao vijana wanajificha. Hiyo fence ya Muhindi, tutolewe hiyo fence hapo.
Wameiba pesa na wakamuua bado.
Hapa ni Joyland. Hapa kwenye nini visanga ziko ni Joyland City. Hapa Pipeline.
Tunaandamana iko mzee. Mimi naitwa Esther Shege na hii sio kijiji na ya Joyride. Mimi huyo mzee alishutiwa saa 3 na nilikuwa kwa barabara, nilikuwa natoka kazi, nilikuwa na mtoto nimebeba mlemavu hata aendi. Na hiyo mzee anatuuziaga ndio tunakula, na hiyo mzee ajai hata nikimtisha huwa sina pesa anatupatia. Hata kama una pesa. Sasa ile kitu tunataka security, alafu hiyo msituni kwa hapo ya Muhindi watu waondolee Basi hata sisi wananchi tuna haki yetu.
kabisa.
Barabara si barabara si nini. Na mimi napitaka hapo saa 5, saa 6, saa 4 na nimebeba mtoto na mgongo. Hebu imagine watu wanauliwa mpaka kwa manyumba. Iko mzee aliuliwa hapo kama amebeba kipikipi. Akakatwa na visu. Huyo mzee ni wa hapo juu kwa gemu. Aliolewa tu hapo kwa barabara Joyride hapo. Juzi hata wiki 3 ijaisha. Hata wiki 3 ijaisha.